Mapendo yale ya kujitoa, kwa sababu sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na tunafanya kazi hii moja ya kulijenga kanisa la Mungu. Tunajenga nyumba moja, fito tunagombea za nini? Ukiangalia maisha yetu yamevurugika, tumepigika kwa sababu tunafanya kazi maofisini bila kupendana. Tunafanya kazi maofisini bila kuwa na hofu ya Mungu. Huyu anamfitini huyu, huyu anapiga umbea kuhusu huyu, huyu anasema kuhusu yule. Wewe unaona yule, usione hivyo. Jana akakuiba zile hela za bahasha. Unajua yeye sasa. No, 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 no. Kazi ni ya Mungu. Kazi ni ya nani? Ya Mungu. Kama kuna kitu hakijaenda sawa, tuongee, kiwekwe wazi, tuongee kwa pamoja. Tusipofanya kazi kwa upendo, walioko nje wanatushangaa. Na ule ujumbe tunaoupeleka haugongi inavyotakiwa. Lakini upendo wa kweli ni kujua kwamba kusahihishana, tunasahihishana kwa upendo. Nikitaka kukusahihisha umekosea, nisipoanza kukupenda kwanza, marekebisho yangu hayana maana. Nikaja kwako nikwambia, unajua wewe kila siku ndio unayetusababishia vipindi vinachelewa kuruka. Wewe ukiletewa kazi ya kuedit inakaa kwako mpaka tuje tukufuatilie, una akili huna? Na nikija nikisema samahani aisee, una shida ya uchapaji, tukuongezee mtu mwenye spidi ya kuchapa. Maanake hizi kazi zikija hapa mezani kwako, samahani, unajua kule sisi inafikaga saa ya kipindi tunakuwa hatujapata cha kurusha. Hebu tu kwenye kikao niipeleke, unaonaje tupate mtu wa kurusha? Umeona hiyo approach? One is out of love, the other is out of anger. Hasira ni hasara. Kwa hiyo kuna polite language. Kuna polite language. Hata nyie mliooa na mlioolewa, huwezi, kwa mfano mwanaume akoromewe. Nataka niwaambie ukweli. Katika logic nani structure ya brain ya mwanaume imeumbwa in a certain pattern kwamba it has superiority complex. Ina superiority complex tangu ilivyoumbwa. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema mwanaume ni kichwa cha Kristo. Hata huwezi kuona mwanaume anaruhusiwa kufunika kichwa wapi? Kanisani. Lakini kichwa cha mwanaume ni utukufu wa Mungu. Kichwa cha mwanamke ni utukufu wa mume wake. Ndio maana msuke, piga kilemba, piga lile likanga likubwa likaenda huku na huku na Amerika. Kanisani sisi hatukuulizi. Suka nywele ukawa kama mdoli, hatukuulizi. Hatukuulizi. We don't ask you. Lakini mwanaume akiingia na kofia tunamwambia toka nje. Kwa sababu huu ni utukufu wa nani? Mwanaume akiingia amekata nywele kama nani kigongoto yule nani anayetoboa miti, tunaambia toka nje, kwa sababu wewe kichwa chako ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mwanaume tangu mwanzo ameumbwa na superiority complex. Sasa mwanaume unapoanza kumwambia amerudi, hey, sasa umekuja hujaleta hata mboga, angalia huku ndani hakuna mafuta, wewe umetoka barabarani na gari, ungepitia pale ungechukua hiki na hiki. Anasema aha, madume huku ndani yako mangapi? Lakini ungeongea na huyu mume wako ukamwambia, my love, unajua umesahau. Akwambia nini tena mke wangu huko ndani tulitegemea ungeleta matunda na kitu fulani, kwa sababu hapa ndani hatuna tunda hata moja, hatuna mboga. Sasa tunafanyaje jioni hii? Au tutakula hivyo hivyo? Anasema, my baby, sijali, naenda kuleta sasa hivi. Anaondoka. Anaondoka. Kwa sababu love comes out of the heart. Anger comes out of the brain. Hasira inatoka kwenye ubongo. Na tukifanya kazi kwa upendo, kazi yetu itafanya nini? Itaenda. Kazi yetu itafanya nini? Itaenda. Lakini tukifanya kazi bila kuweka mapendo, na lazima kila siku unapofunga kazi kwenye zile dakika 5 za kutafakari, jiulize, kwa leo nimeonyesha upendo kwa wengine? Uliza jirani yako, nimeshaonyesha upendo tangu nimefika hapa? A positive love, kwa sababu msije mkatafsiri vingine.
Mnanielewa eh? Upendo positive. Msije agape love. Msije mkatafsiri vingine. Kwa sababu sisi wote kila mtu anahitaji kupendwa na anahitaji kupenda. That's a positive. Sasa tunapotafakari kwenye zile 5 minutes, haya mambo yote nazungumza yafanyike ndani ya zile dakika 5 za kila siku kwanza. Na leo kwa namna ya ndani zaidi. Sasa ya pili, ya tatu, ya pili sasa kwenye hiyo hiyo ukuaji wa kiroho. Maisha ya kila kiumbe yanatakiwa yakue. Tangu umejiunga na Radio Maria, umekuwa zaidi au umepungua? Kabla tuende kwenye hizi fadhila. Umekuwa au umepungua? Kuna mtu umeingia Radio Maria, hujui sala ya asubuhi. Unajua sasa? Kwa sababu tunaambiwa kwenye Injili ya Luka sura ile ya pili mstari wa Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 52, tunaambiwa Yesu akakuwa kwa kimo na akili. Akakuwa kwa kimo na akili. Sasa sisi ile ni Luka, Injili ya Luka ile sura ya pili mstari wa 52. Tunaambiwa Yesu alikuwa kwa kimo na akili. Wewe tangu umeingia Radio Maria, ukijitafakari umekuwa kwa kimo na hekima na akili na busara na haki na nguvu? Au umekuwa kwa mwili, umepata kitambi zaidi, umekuwa mweupe mweupe zaidi? Kwa sababu inawezekana tangu umeingia hujakuwa. Na kama hujakuwa uko stagnant, maana umedumaa, we ni dwarf. Si sawa. Lazima ukue. Uliingia hujui sala ya asubuhi, mpaka leo unajua sala ya asubuhi. Uliingia huwezi kufungua kile kitabu cha sala ya kanisa. Tukikuambia leo zamu yako uongoza sala ya kanisa, utaanza kuuliza hii ni wiki ya ngapi? Fanya maendeleo. Hii wiki ya ngapi? Tunaanzaje? Tunaanza Mungu uje kutusaidia au tunaanza kwa jina la Baba? Alafu kinafuata nini? Unaweza, kwa sababu wewe unaongoza dunia nzima kwa media, si ndio? Na unagusa ulimwengu mzima. Sasa wewe ambaye unainjilisha hukijui unacho kiinjilisha, ni sawa hiyo? Ni sawa hiyo? Sasa kama umeingia hujui sala na mpaka leo hujajua sala, lakini ninyi mnarusha misa live, mnasema hapa tunaingia katika kanisa la Mtakatifu Nikolausi, parokia ya Mtongani Kunduchi, na hapa mbele atakayetuongozea misa hii ni Padre Nikolaus Ngowi wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Na sasa tunaona padri anaingia pale, anaenda kuanzisha misa. Sasa na wewe kumbe kichwani kwako unasema namcheki padri pale anakuja altareni, namcheki padri pale anapiga goti, namcheki padri pale anabusu altare, namcheki padri pale anafukiza ubani, namcheki padri pale anainua mikono juu, namcheki padri pale anainua hostia, namcheki padri pale anainua kikombe, namcheki padri pale anakula mkate, namcheki padri pale. Umekuja kunicheki, umekuja kutangaza Injili. Kristo tumaini letu. Hivi mnaelewa kwa nini padri anabusu altare? Mnaelewa kwa nini padri anasema Bwana awe nanyi? Mnaelewa kwa nini mnapiga magoti? Mnaelewa kwa nini mnasimama? Mnaelewa kwa nini mnajifanyia ishara ya msalaba? Mnaelewa padri anapoimuinua Yesu Ekaristi juu, wewe unatakiwa useme nini? Mnaelewa? Kwa sababu ninyi ndio mnatakiwa mwambie watu hayo. Sasa kama umeingia uelewi mpaka leo, taratibu jamani, haya tutaonana wabaya. Sawa, haiko sawa. Manake wewe haukui. Manake unapokaa huku ndani, jifunze, chukua vitabu, soma. Kuna vitabu vimeandikwa tushiriki kikamilifu ibada takatifu ya misa. Wameandika kila kitu kinachofanyika. Sasa kama kila kitu unasubiri maendeleo aje akueleze. Kwa hiyo aache kazi yake, aanze kufundisha. Hajui unajua au haujui. Atakufundisha mangapi? Na bahati mbaya hata hujawahi kumwambia sijui mnachofanya. Unaambia mimi nakuonaga tu pale kila siku unakuja. Na kweli unamuona. Sasa kukua kiroho ni kuweza kupiga hatua, kutambua yale ambayo huyajui na kufanya juhudi ya kuyajua na kuyaishi. Mwambie jirani yako kuyajua na kuyaishi. Lakini tunasoma vitabu vinavyotuendeleza kwenye kazi zetu